Ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunazungumza kipindi hiki kuhusiana na maji kwa sababu maji ndiyo ambayo ndiyo zana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, zana au nyenzo ameichagua kuwa ni ya kujitaharishia, na kujitaharisha ni jambo ambalo ni katika ibada zilizokubwa kisheria. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, Allah anawapenda wenye kujitoharisha na anawapenda wenye kutubia. Tahara ni katika anadhafa, usafi, ambayo ni sababu katika sababu za kuingia peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tanadhafu, jisafisheni, fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhifun, kwani hatoingia peponi isipokuwa mtu ambaye ni msafi. Na maji yanataharisha kiwiliwili na yanataharisha nguo ambazo nazitumia katika kusalia na kutoka nazo. Kadhalika maji yanatoharisha hata madhambi, kwani imesihi hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba mtu anapotawadha madhambi huwa yanadondoka pamoja na hayo matone ya maji yanayotoka katika mwili. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza tahara ya madhambi akaitaja pamoja na tahara hii ya kiwiliwili ya kutumia maji pale aliposema inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, Allah anawapenda wenye kutubia. Tauba ni jambo linalomsafisha mtu kutokana na madhambi na anawapenda wenye kujitaharisha. Unaona, tahara hii ya kusafisha madhambi na ya kusafisha kiwiliwili zimetajwa pamoja na kwa kuwa zina mahusiano. Kwa hivyo tunapozungumzia maji ambayo ndiyo zana ya kujitaharishia, tunazungumzia juu ya swala kubwa. Ama katika Qurani utakuta nini kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, wayunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi, anakuteremsheni kutoka mawinguni maji ili akutoharisheni kwa hayo maji, akutoharisheni kiwiliwili kutokana na najis na kutokana na hadathi, na akutoharisheni kutokana na hayo maji madhambi, kwa sababu mtu akitawadha anaosha madhambi kadhalika. Na kwa hivyo hii aya imetaja maji kwamba ni zana ya kujitaharishia au ni nyenzo ya kujitaharishia, kama kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla waala, wa anzalna minas samai ma'an tahura, tumeteremsha kutoka mawinguni maji yenye kutaharisha, tahur. Kadhalika aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na maji ya bahari, kwa sababu unafahamu maji ya bahari huwa yana harufu. Achilia harufu ya maji taka, kama ni itakuwa ni harufu ya maji taka yatakuwa hayafai, lakini yana harufu ya nature yake, na harufu ya maji ya bahari, na ndani yake kunakuwa kuna mizoga mingi inafia ndani yake, wakiwemo hao viumbe wengi na wakubwa wa baharini. Kwa hivyo masahaba wakamwambia, sisi tunasafiri na tunapanda bahari. Walitumia neno hii narkabul albahar, tunapanda bahari na tunakuwa hatuna maji isipokuwa yale bahari. Nini hukumu yake? Akawaambia, huwa tahuru mauhu alhillu maitatuhu, ni tahara maji yake na ni halali mnyama mfu wa baharini, yani yule mnyama ambaye asili yake ni bahari, sio mnyama wa nchi kavu akafia baharini, lakini ni mnyama wa baharini akifia baharini ni tahara, hahitaji kuchinjwa na yani haiwi ni najisi mzoga wake. Tofauti na mzoga wa nje unakuwa ni najisi. Ng'ombe akijifia bila kuchinjwa anakuwa ni najisi. Nukta ambayo nataka kuizungumza hapa ni nukta fupi. Maji tahara, maji taharishi, maji tahara na taharishi ni maji yoyote. Wanafiki wanasema maneno haya, ni maji yoyote ambayo huwa albaqi ala khilqatihi, ni yale yaliyobakia katika nature yake.
Vile alivyoyaumba Mwenyezi Mungu Jalla waala, maji ya bahari yamebakia katika asili yake, maji ya mvua, maji ya kisima, maji yanayotokana na theluji, maji hata ya umande yakikusanywa, maji yanayo ya umande wa bahari, wa bati kwa mfano, yakidondoka yakahifadhiwa yakawa ni mengi, mtu anajitoharisha nayo. Kwa hivyo maji yote ambayo yanaitwa ni maji, matirio yote ambayo inaitwa ni maji na imebakia katika hali yake ya uasili ni tahur, yani ni tahara na inataharisha. Kwa sababu wakati mwingine maji yanaweza kuwa ni tahara lakini hayataharishi. Ni tahara hayataharishi, na wakati mwingine si tahara na kwa hivyo hayataharishi. Swali la msingi la kifiki hapa, muulizaji anauliza, tunajua asili ya maji kwamba yanafaa kujitoharisha nayo, ni wakati gani na kwa kitu gani huwa maji yanatoka kwenye kuwa ni taharishi alafu tena sheria haikubali maji hayo kujitaharisha nayo, ni wakati gani? Maelezo mafupi inshallah, namuomba Mwenyezi Mungu Jalla waala nipe taufiki. Maji yanakuwa ni tahara kama tulivyosema, muda wa kuwa yamebakia katika asili yake. Vitu vinavyoyatoa maji katika asili yake au hatua zinazoyatoa maji katika asili yake ni mbili. Hatua ya kwanza, maji yakipatwa na najis na hali ya kuwa ni machache, yakipatwa na najisi na hali ya kuwa ni machache. Naomba niyatoe maelezo katika maelezo ya uchanganuzi wa kipengele hiki, swali hili, ni wakati gani maji yanatoka kwenye sifa yake ya kuwa ni taharishi yanaenda kwenye kuwa sasa hayafai kujitoharishia. Naomba hiyo nielezee katika klipu ambayo inafuata, kwa sababu sipendi kutoa klipu ndefu sana. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.